Bwana Yesu asifiwe. Titus chapter number 1 verse 16. Nani amefikia? Ama nijisomee? Basi maandiko inasema ya kwamba, maandiko inasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Bwana Yesu asifiwe. Yes, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema kwamba wakati unaomtumikia Mungu ni sawa, unaimba hapa venye inastahili, tunakuona, unahubiri sawa sawa, tunakuona, lakini matendo yako wakati uyuko kanisani, je, yanamkana Mungu ama yanamkubali Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Huenda unaweza kuja hapo unarukaruka, very good, tunafurahia, lakini wakati uko peke yako, in fact, mchungaji, ukitaka kujua umeokoka, unajuanga wakati uko peke yako, chenye unafanya ukiwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Wachana kile ambacho unafanya hapa tukiona, Chenye unafanya ukiwa peke yako, hapo ndo utajua kwamba umeokoka ama hujaokoka. Praise God. Maana maandiko inasema kwamba tunasema kwamba tunampenda, lakini matendo yetu tunamkana. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako unafanyanga nini ukiwa peke yako? Amekujibu? Kama hajakujibu, muangalie straight kwa macho hivi, muangalie hivi. Hawezi kujibu. Hawezi kujibu. Hiyo jibu amekupea ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unafanyanga nini ukiwa peke yako, wakati uko peke yako? Kila Sunday, Bwana Yesu asifiwe, pasi praise God, amen. Lakini ukiwa peke yako unafanyanga nini? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, amen. Yes, hatujakataa amen. Lakini unafanyanga nini ukiwa peke yako? Bwana Yesu asifiwe. Tunamkiri kwa vinywa, bali kwa matendo tunamkana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila wakati unamkiri ya kwamba Bwana Yesu asifiwe, lakini kwa matendo yako inamkana.
Umekufa.
Praise God. Mimi sitakuja nikuambia ati kesho, kuanzia kesho milango zako zinafunguka. Kama wewe mwenyewe matendo yako inamkana, yule ambaye anayefungua milango zitafungukia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na ukisoma kitabu, is it Jeremiah? Is it Jeremiah 4:22? Inasema aje? Jeremiah 4:22. 4:22. Inasema kwa sauti.
For my people are foolish, they have not known me. They are silly children, and they have no understanding. They have tried to devil, but not good, they have no knowledge.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Swahili version, maana najua sio wote tunaelewa hiyo, hiyo ni ya Wajaka peke yake, eh? Hapa tuko Wajaka wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mnipigie makofi tafadhali. Jeremiah 4:22 inasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu. Watu wa Mungu ni watu wa gani? Wale ambao wako katika nyumba yake leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wako hapa. Bwana asifiwe. Hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mwenyezi Mungu anaongelesha watu wangu, watoto wake, wale wake. Praise God. Wewe ambao uko mahali hapa, wewe ndio mtoto wa Mungu ambaye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ni je, matendo yako yanamfurahisha? Bwana Yesu asifiwe. Praise God.